Matajiri Yanga waweka mezani bilioni 1. Wakati kikosi cha Yanga kesho kikitarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Liti kukabiliana na Singida Big Stars, mabosi wa Yanga wameitengea Marumo Gallants ya Afrika Kusini zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuimaliza kwa Mkapa. Mei 10, Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini na watarudiana Mei 17 mwaka huu huko nchini Sauzi. Yanga ilitinga hatua hiyo baada ya kuifunga jumla ya mabao 2-0 Rivers United, huku Marumo yenyewe ikiwafunga Pyramids ya Misri jumla ya mabao 2-1. Shirikisho la soka Afrika CAF limekuwa na kawaida ya kutoa fedha kuanzia katika klabu zinazofuzu hatua ya makundi hadi fainali. Kwa hatua waliofikia Yanga wanatarajiwa kulamba zaidi ya shilingi bilioni 1. Chanzo cha kuaminika kutoka Yanga kimeliambia gazeti la Champion Jumatano kuwa kupitia kikao cha viongozi wa timu hiyo walikubaliana kutumia gharama yoyote hata ikiwa bilioni 1 au zaidi ili kuhakikisha wanaweka rekodi ya kucheza fainali msimu huu. Na nukuu kutoka katika gazeti la Champion Jumatano: ndugu yangu, naomba ufahamu kwamba kwenye kikao cha viongozi wamedhamiria kutinga fainali kwa gharama yoyote, kwani wamesema wapo tayari kutumia hata zaidi ya shilingi bilioni 1 kama gharama za kuiwezesha timu kutinga fainali. Walisema kama ishu ni kuwafanya wachezaji wawe na furaha, ni kuwapa pesa, basi watawapa kitita chochote kile ili tuweze kutengeneza heshima, maana nafasi kama hii huwa ni ngumu sana kujirudia kwenye maisha ya mpira, na ndiyo maana wamewekeza pesa zote za CAF zitumike kutufikisha fainali, kilisema chanzo hicho. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji pia ameliambia gazeti la Champion Jumatano kuwa watafanya kila jambo kuingia fainali kama walivyofanya kwenye mchezo iliyopita kwa kujipanga katika bajeti na maeneo yote wanayoamini kufikisha jambo hilo. Na nukuu, tunatambua wazi kuwa hatua tuliyofikia kwenye CAF ni kubwa na ngumu sana kwetu, ila kwa kuwa tumethubutu kufanikisha kufikia hapa, basi tutahakikisha tunaingia fainali na kusaka ubingwa huo kwa gharama yoyote ile, alisema Arafat Haji. TFF pia yakubali ombi lao la Yanga. Kutokana na ratiba kuwabana, klabu ya Yanga iliomba shirikisho la soka Tanzania TFF isogeze mbele mechi yao dhidi ya Singida Big Stars ya kombe la Azam Sports Federation iliyotarajiwa kupigwa Mei 7 mwaka huu. Jana shirikisho hilo la soka limekubali ombi la Yanga kuisogeza mechi hiyo mbele katika mchezo huo. Aidha, TFF pia imesogeza mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports kati ya Simba dhidi ya Azam FC uliokuwa upigwe Mei 7 na sasa utachezwa uliotakiwa uchezwe Mei 6 na sasa utachezwa Mei 7 kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara. Lengo ni kuhakikisha timu hizo zinapata muda mzuri wa maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Wananchi vipi? Bilioni 1 inatosha kwa ua Marumo Gallants au mzigo uongezwe na viongozi wa Yanga?